Ligi bado haijaanza, ligi bado haijaanza. Ili ligi ianze, lazima bingwa acheze. Bingwa wa nchi ni Young Africans, bado hajaingia kiwanjani. Mliona timu zao walianza kuzisifia zinaweza kufanya vizuri hata kwenye ngao ya hisani, lakini walipokutana na Yanga hizo timu bado zilionekana ni dhaifu. Leo hapa wamecheza hao wote ni watu wa ovyo, yaani Tabora timu ya ovyo kwa sababu msimu umemalizika. Tabora ndio timu pekee ambayo imepumulia mpaka imepita kwenye tundu la sindano.
Sasa kucheza playoff.
Hii timu ya Tabora ndio timu pekee ambayo ilipita kwenye tundu la sindano wakati msimu umemalizika. Mnajua namna ambavyo playoff ilichezwa mpaka hawakubaki ligi kuu. Singekuwa huo mfumo wa kumwangalia na ambao unamfavor sana wa timu ya Premier League, sasa Tabora angekuwa ameshashuka daraja na anaenda kucheza championship huko. Lakini all in all Tabora ni timu ya ovyo. Ukija kuangalia na Madunduka nao quality yao, mpira waliokuwa wanacheza ilikuwa ni board kiufupi, kwa sababu Tabora waliamua kulipaki basi, golikipa kafungwa goli moja, bado alikuwa analala mwenyewe chini, anapoteza time. Walikuwa wanaona kabisa hawajitoshelezi kucheza na Madunduka. Basi hata hao Madunduka wenyewe tuwaone wanawafungua wapinzani kwa kucheza pasi, kupiga penetration pasi. Sikuona au viungo washambuliaji wa hivyo ambao walikuwa na uwezo wa kuifungua ngome ya Tabora, na kama wanashindwa kuifungua ngome ya Tabora, ambao Tabora ndio timu mbovu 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 dhaifu kwenye ligi yetu, hivi watafungua ngome ya nani kwa wachezaji wao?
Hata Mutale.
Na hapo unazungumza wanacheza kwenye kiwanja ambacho yani pichi ni kama kiberiti, pichi ndogo, yani pichi fupi. Sasa ukipelekwa kwenye dimba kama la Lupaso uambiwe umfungue mtu ambaye ni mgumu kumfungua, utamfunguaje?
Lakini si walicheza na nyinyi?
Upelekwe kwenye ardhi za Uarabuni umfungue mtu, utamfunguaje? Bado hawana timu, yani bado kwangu mimi hapa kama godi hainistui na wala haijanishtua. Yani ile pale timu ile icheze hata mechi 10 kwa staili ile pale. Kwanza mpira wa miguu muda wote magoli yafungwa na vichwa. Wewe mpira huo tena shehe. Mpira cheza, fungua chini watu waone, vyumba vinafunguliwa, mtu anafungua magoli, watu wa enjoy majukwani. Hata wao mimi na imani wameondoka hapa wanashangilia pointi 3, yani kama Manchester kakaa kileleni, inabidi wa screenshot mtebo mapema atengeneze picha ambao aweke nyumbani. Tofauti na hapo, kumbukumbu nzuri ya Simba kwenye msimu huu, kama hawaja screenshot tebo ya leo, sidhani kama watakuwa na kumbukumbu nyingine.
Hivi anakuwa kileleni leo.
Sidhani, kwa sababu goli 2-0 Singida Black Star ikafunga hivyo hivyo. Kwa hiyo inawezekana wakakaa kileleni labda kwa sababu watapata goli lingine la nyongeza. Sasa mimi nimetoka huko mpira nimeuacha kama takataka. 3 wampata full time. Inawezekana wakakaa kileleni. Kama Manchester kakaa kileleni kwa muda na wao kwa muda.
Okay, sawa. Sajili mpya za Simba Sports Club akiwepo Mutale. Oh, nakwambia kama treni ya SGR leo
Mutale hakuna kiwango kizuri, kacheza ovyo tena chini ya kiwango. Ni kama mchezaji wa Kitanzania tu ambao tunasema wale wenye level ndogo. Yaani ni vile. Yaani hana, sijaona hicho kiwango ambacho anaitwa yeye SGR. Manake SGR unajua unaweza wewe umemwona yule Shadrack Kiboka.
inakimbia sana.
Umeona Shadrack Kiboka? Ukisema SGR dunia itakuelewa. Hivi unamuita Mutale SGR, SGR. Hivi mama akisikia treni yake ya mwendo kasi ndio inaitwa kupitia yule jamaa. Si ujinga ule? Wewe huoni kama ule ni ujinga ule? Ni matumizi mabaya ya majina mazuri ya taifa hili. Yaani sisi tumetoka Kizimkazi leo na sisi ndo watoto wa mama. Mama si ndo tunamsemea. Kumuita yule kuku yule batamaji SGR, yule muite bata kwa sababu anakimbia kibatabata. Yule na yule mashaka mashaka, maana yule mashaka mashaka naye batabata. Kukimbia yani yule kweli ana mashaka, hata kukimbiza mali pale hawezi. Mimi nikwambie ukweli. Hii ligi hii timu watakuja kulaumiana, na kama amealikwa na uwanja wa KMC kwenye matumizi, basi KMC waweke viti mapema. Hizi mbao zitakuja kuwa silaha kwa watu.
Na Dibre Fernandes.
Bado kiungo mkabaji, timu imepaki basi, tutakuwa tuone shot off target on target za kwake si chini ya 5. Yaani lazima kuwe na staili za aina hiyo. Basi na kuna zile pasi zile ambazo tunasema unapiga kama square pass. Kama Khalid Aucho anaweza anachukua mali hapa, simmebana, anapiga upande wa pili nyuma ya mabeki. Lazima ufungue kwa namna hiyo. Sasa Debora Fernandez pasi zake zote ni zile za kuonekana, pasi ambazo yani hata shabiki unajua huyu anapiga pasi pale, huyu anapiga pasi pale.
Football lazima kiungo upige pasi ambazo zinatufikirisha, si unanielewa? Yaani kuna pasi unapiga watu wanashtuka, wow, what a pass. Mwangalieni Khalid Aucho anavyocheza mpira akiwa anachukua kwenye dimba, anavyopiga kwa, umeiona ile pasi alimpiga Joseph Gede, ikatulizwa mali ikaingia kambani.
Yes.
Pasi za aina hiyo wana hao madunduka, pamoja na kwamba hawajui mpira, lakini nikiwatolea mifano watakuwa wananielewa. Debora Fernandez anapiga pasi za kuonekana sana, za kuonekana sana.
Kwa hiyo bado.
Kiungo lazima uteme kulia, unafukia kushoto. Yaani unatema mate kulia, unafukia kushoto, hapo watu wanajiuliza, huyu katema mate hapa, lakini kwa nini kafukia huku? Ndo pasi. Yaani unaangalia hapa, unapiga shimoni, unapiga shimoni, unapiga pasi za ndani. Debora kawaida. Yaani dipa unacheza pasi kwa Kapombe, kwa Kijili muda wote hapa tu. Striker wako agusi mpira kutoka kwa kiungo. Striker anategemea mipira cross, maana yake unajua mipira leo. Lile goli la Mashaka cross kutoka kwa Shabalala kule chini. Lile lingine kule lilopigwa kule la kwanza, ndivyo hivyo. Macross tu anapita, yani ukapiga huku, ukapiga huku. Football bado mimi sijaona hawanitishi.
Kwa hiyo kiwango unaona bado kidogo sana.
Ize yani ize, yani Tabora na Madunduka level moja.
Okay, mnaenda kukutana sasa na Kagera Sugar.
Karibuni, karibuni, karibuni Kaitaba, mje mshuhudie ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara. Ligi ndio itaanza. Yani ligi ili ianze lazima bingwa acheze. Na mabingwa tunacheza Kaitaba. Njoeni muone football ya Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Njoeni muone football yenye ladha halisi ya msisimko wa ligi kuu Tanzania bara. Huwezi kusema ligi namba 5 kwa ubora Afrika upeleke hii mechi. Hii mechi upeleke hii wazungu angalie ligi namba 5 Afrika. Itakuwa ni ujinga. Ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika itaanza pale Kaitaba, na tutachukua video tuwapelekee wazungu watajaji kwamba kweli huu ndio ubora wa ligi ambapo umefikia.
Game ya jana tupate nafasi, nadhani jana kuzungumza, ulionaje?
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ya kimataifa ilikuwa nzuri. Ule ulikuwa ni ufunguzi wa mechi ya kimataifa. Na ukitaka kujua kwamba ulikuwa ni ufunguzi wa mechi ya kimataifa, Mwamba wa Lusaka mwenye mechi zake za kimataifa aliingia kambani. Kwa hiyo tunaweka mambo sawa, tutazungumza vizuri tarehe 24 kwa sababu wenye nchi tutakuwepo pale na ndio mechi yetu ya nyumbani. Mtakuja kuona namna gani pesa za mama Kizimkazi zinabebwa zinawekwa kwenye akaunti ya Young Africans.
Mzize tunaona amezaliwa upya.
Bado mtaona mambo mazuri kutoka kwa Clement. Huwezi ukazungukwa na Chama, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, alafu uwe mzinze wa kawaida, unakuwa mzinze Didier Drogba.
Walikuwa wakishuhudia mtanange Simba Sports Club watani wao walikuwa na Kagera United. Godi, komenti yako tukianza na kikosi umekionaje leo? Wamefungua NBC Premier League.
Ligi bado haijaanza, ligi bado haijaanza. Ili ligi ianze lazima bingwa acheze. Bingwa wa nchi ni Young Africans, bado hajaingia kiwanjani.